Uwezekano wa kuwepo kwa maradhi ya kiakili hasa wakati huu wa janga la korona ni jambo linalotia hofu, haswa wakati huu ambapo janga la korona linazidi kuyumbisha mataifa mbalimbali na haswa hapa nchini Kenya. Na mawingu ya taabu hii tayari imeshaanza kutanda na kuongezeka kwa visa vya korona ni suala ambalo limewatia wengi wasiwasi. Katika eneo la Kisii, katekista wa kanisa la Katoliki amejitia kitanzi na kuwaacha wanakijiji wengi vinywa wazi.
Majonzi yanapobisha hodi, masharti ya Wizara ya Afya yanaambulia patupu. Masharti ya kujitenga ili kuepuka ugonjwa wa COVID-19 hayana umuhimu hapa kwa kilichowafika. Kifo cha katekista David Gisemba kimekuwa pigo kubwa kwa jamii hii. Yeye ni mtu mwenye heshima zake. Picha yake kama amevalia nguo zake rasmi inaashiria umuhimu wake katika jamii.
Ndugu yangu ndiye ananifuata, ninamjua sababu alikuwa mwalimu wa kanisa miaka 10 na.
Nafasi yake katika jamii imewia vigumu kwa wanakijiji kuelewa ni vipi katekista huyo alivyojitoa uhai.
Ndugu yangu nilimuona asubuhi ya leo, walikuwa wamesimama barabarani na mafundi walikuwa wanataka kupasua mbao. Ingawaje nilikuwa kwa umbali, sikuongea na yeye, nilikuwa na haraka. Niliona kama alikuwa na hali yake ilikuwa safi.
Kutaka kuthibitisha ni nini kiini hacha kimeleta jambo hili bado hatujalijua, japo kuna kuanga na issues za nyumba ambazo ni domestic, bara tunajua kwamba hazingeleta hadi kiwango hichi cha huyu mzee kujinyonga.
Kamba hii inaashiria kilio cha mwenda zake kilichokosa kusikika na jaribio la kuokoa maisha yake ilivyoshindikana. Lakini sasa habari za kifo chake zitasikika huku huzuni ikitanda katika kijiji cha Nyoero, eneo la Bonyagatani, kaunti ya Kisii.
Nikapata amehang. Mimi nikadhani eti ni Saito ameweka kamba. Nikakimbia nikakata kamba, nikidhani eti babangu ako hai. Kumbe babangu alikuwa ameaga kitambo.
Mwili wa Gisemba ulichukuliwa na maafisa wa polisi na kupelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Kisii, huku maombolezi yakianza. Sababu ya kifo cha Gisemba itasalia kitendawili, lakini matukio kama haya yanaashiria kuwepo kwa matatizo ya afya ya akili ambayo inaonekana kuchangiwa na masharti yanayosisitiza utengano na upweke. Charity Mwangi, NTV.